Habari gani mfuatiliaji wa Maira The Great TV? Mimi ni mtangazaji wako Panda wa TZ na leo nipo na
Abdulkadir Massa al maarufu kama Kankan Aiza.
Karibu na ujitambulishe.
E bwana, kwa majina naitwa Abdulkadir Thabit Massa maarufu kama Kankan Aiza. Wengi wanapenda kuniita King Massa Badaman Budapest. Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kibaha kidato cha 4. Mimi ni author, storyteller, lakini pia ni CEO Junior wa Subscribers Organization. Bila kusahau kwamba mimi ni moja ya wanachama wa Scout hapa Tanzania. Kuhusu talents sijajua specifically kwa sababu ili ugundue talent yako lazima ujaribu. Huwezi ukasema kwa mimi na talent fulani au mimi sina talent wakati bado hujajaribu kitu chochote. Huenda kuna kitu unakiweza lakini bado hujakigundua kwa sababu hujajaribu. Kwa hiyo sasa katika kujaribu kwangu mimi nimegundua kwamba naweza kutunga story, visa na simulizi mbalimbali. Ukiachana na hilo, hizo story ambazo huwa natunga naweza kuzisimulia kama huwa anavyofanya kwenye channel yangu ya YouTube Kankan Aiza. Lazima la hobbies, mimi huwa napenda kucheza game kwa kweli, lakini pia kuvisit places mbalimbali. Hiyo ni moja ya hobbies zangu. Nimetangulia kwa kusema kwamba huwezi kujua talent yako kama hujajaribu. Kwa hiyo mimi katika kujaribu ndo nikagundua talent zangu. Kwa hiyo na wewe jaribu jaribu, huenda ukagundua talent zako. Kila ninapopata muda huwa najaribu kuimprove zile talent nilizo nazo, lakini pia pale ambapo napata muda huwa nahakikisha kwamba talents nilizo nazo zinawafikia watu wengine. Nina talents nyingi, lakini nimejikita kwenye swala zima la story kwa sababu kutokana na story naweza nikakufunza wewe mambo mengi. Kwa mfano story ya sikitiko, unakuja kugundua kwamba watu wengi wanapitia maisha magumu, lakini pia unakuja kugundua kwamba kuna watu wanaishi kinyume na maadili ya jamii yetu, na unakuja kuona mwisho wao kwa mifano mbalimbali ambayo nakutolea kwenye story yangu. Kuona kufunza wewe. Ipe nafasi talent yako. Nilichogundua ni kwamba maisha hayatabiriki, kwamba leo utakuwa hapa, kesho utakuwa katika nafasi nyingine. Hivyo tuepuke tabia za kukwamishana kama ubinafsi na chuki. Ukiwa mbinafsi, maanake utajali maslahi yako zaidi kuliko ya wengine, hutatoa support kwa wengine. Lakini kumbuka, leo ukitoa support kwa mtu fulani, kesho yeye ndio atakayekusaidia. Kwa sasa cha muhimu ni kwamba sisi tusapotiane ili kuhakikisha kwamba tunafika sehemu fulani. Ukileta ubinafsi, na wewe hutopata support ya watu kama kwako ambapo huitoi support yako kwa wengine. Lakini kilichobakia ni sisi tu kumtegemea Mungu na kuto kukata tamaa kisa watu ambao ni wabinafsi na wanachuki. Utambue kwamba binadamu sisi hatufanani. Kwa sasa mtu akiwa anakukwamisha, wewe chukulia kama kikwazo. Hakikisha kwamba kutokana na kikwazo hicho wewe ndo unazidi kusonga mbele. Unamuomba Mungu, unahakikisha kwamba kutokana na kumuomba Mungu na jitihada zako lazima utatusua. Kutokana na talents ndio huwa sana sana watu wanatoboa. Sababu nikiangalia ni kwamba wafanyabiashara ndio wanaongozwa kwa mafanikio duniani na pesa. Alafu wanakuja watu wenye vipaji, alafu ndo wanakuja wasomi. Sikukatazi kwamba usisome kutafuta professional fulani, lakini sasa kama una kipaji kipe nafasi, kwa sababu unaweza ukatusua kutokana na kipaji chako. Nikiangalia kina Ronaldo wanalipwa kweli kutokana na mpira, hicho ni kipaji. Angalia Samatta saizi hatuko naye Bongo, analisakata huko kutokana na kipaji chake. Basi kipe nafasi kipaji chako. Mimi ni wa kipekee kwa sababu sio vitu vyote ambavyo mimi navifanya wewe unaweza kuvifanya.
I am the Great.
Shukran, mimi naomba utoe neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji wa Maira The Great TV.
United we stand, divided we fall.
Hongera sana.
Hawa waliokuja hapa ni form ngapi na form ngapi? Watu wangapi? Vipi viongozi wenu leo? Nini wanaovaa? Mpaka tumeweka. Ngoja, kuna kitu leo tumefanikiwa.
Naam, ndugu wafuatiliaji wa I Am The Great Project, kaa tayari kuweza kuona The Great vijana wengine wakubwa wazito wakifanya mambo yao. Kaa tayari hapa hapa Maira The Great TV. Asante sana, naamini tutakutana tena panapo majaliwa hapa hapa Maira The Great TV. Mimi ni mtangazaji wako Panda wa TZ.